Naam, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media, tumeshawasili Dodoma na tupo hapa tunadunda dunda katika viwanja vya Kanisa Kuu Katoliki hapa Jimbo Kuu la Dodoma, na tumekuja kidogo kupata mawili matatu kutoka kwa wataalamu mbalimbali wa masuala ya kanisa na muziki hapa katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Mlivyosikia ile Jugo Media tunakuja Dodoma, yani ilikuwaje kuwaje?
I say, sijui nisemaje, lakini ni bashasha kwa kweli. Nasema kwamba tumepokea kwa furaha sana. Yaani ujio wenu kwanza ametufanyia surprise, hatukutegemea kwa sababu mara nyingi huwa tunaangalia kwenye social media. Tunajua kwamba hawa Jugo hawa mbona sisi kwa nini wanatusahau kiasi hiki eh? Yaani kila kitu kinafanyika Dar es Salaam, kila kitu Dar es Salaam. Kwa nini sisi wanatuonaje hapa? Wakati hapa sasa hivi ni makao makuu. Lakini tunasema kwamba yaani ipo siku watakuja, lakini tunafurahi sana tuliposikia kwamba mnakuja, tukasema wow, hatimaye sasa wanakuja. Kwa hiyo tumefurahi sana, tunasema karibuni sana. Tunatamani mweke ofisi hapa. Kwa mweke ofisi hapa, yani kwa sababu hapa ni makao makuu, kila kitu kinafanyika hapa. Kwa hiyo kwa nini msiweke ofisi hapa?
Kwa uwezo wa Mungu nadhani itakuwa hivyo,
Na amina, amina, karibu sana. Sisi tutawapa ushirikiano wa kutosha kabisa. Kama ushirikiano ambao tunawapa kwa ujio wenu, basi kama mkiweka ofisi hapa tutawapa ushirikiano ambao hamkutarajia.
Nilipata taarifa kutoka kwa Mr. Blackman kwamba Jugo Media wanakuja na katika mahojiano mmojawapo utakayohojiwa ni wewe. Of course nilifurahi sana. Jugo Media nimeifahamu kupitia matukio ya Father Pateni Mangi wa Singida. Father Pateni Mangi ni rafiki yangu, lakini ni rafiki wa kwaya yetu pia. Mlienda kule kwenye Jubilee ya miaka 25 ambayo hata sisi tulikuwa tumealikwa, lakini kipindi hicho tulikuwa na recording ya Jubilee ya miaka 50 ya kwaya yetu. Kwa hiyo tukashindwa kwenda, tusingeenda kuna kurekodi wakati tumeshafanya, nani, tusingeenda kwenye Jubilee wakati tumeshafanya booking. Sasa baada ya Jubilee ile nikawa naifuatilia kwa sababu nilimisi, nikaifuatilia, wakaniambia fungua kwenye Jugo Media kwenye YouTube utaona. Kwa hiyo nikaanza kuona namna mlivyokuwa mnarusha vipindi na nini, nikawa interested kuanzia kipindi hicho, nikawa interested na vipindi vyenu. Kwa hiyo niliposikia mnakuja, basi nikafurahi, nikasema basi kumbe Dodoma sasa makao makuu.
kwamba mtazunguka kote, lakini lazima mtakuja Dodoma.
Mtakuja, mtakuja. Yeah, nilifurahi sana. Kwa hiyo tunawakaribisheni, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Karibuni watu wa mikoani, karibuni sana.
Kwa hiyo sasa hivi bana, huko Dar es Salaam kote mikoani, hapa ndo makao makuu.
Huko ni mikoani, karibuni makao makuu. Maana kiti cha namba 1 kiko hapa.
Basi haina shida, sisi bana tunawaahidi Dodoma hatutawaangusha.
Nashukuru.
Ndo mwanzo tumekuja sasa hivi, lakini tutaendelea kuja na kuja, na mwisho wa siku tutashangaa bana, hata headquarters zetu zimehamia Idodomia.
Tutashukuru sana, tutashukuru sana. Na niwaambie, kuna wengine walikuwa wanasema Dar es Salaam, Dar es Salaam tu, lakini mimi niwaambie kweli, Dar es Salaam imevuma sana kwa sababu media karibu zote makao makuu ni Dar es Salaam. Sisi ni miaka fulani nikwambie, miaka fulani kuna kanda nani, kuna album za Kwaresma za kwaya Mtakatifu Cecilia zilivuma sana. Na tunashukuru Radio Tanzania kanda ya kati ndio walifanya hiyo recording wakachukua. Kumbe ilipoenda Dar es Salaam, kumbe wakaona kwamba kuna nyimbo za Kwaresma kutoka Dodoma. Sasa zitupa maarufu ikifika kipindi cha Kwaresma na mpaka sasa hivi kuna nani, media nyingi album zetu huwa wanazirusha. Kumbe tumo hata Dodoma, mikoa mingine na nini. Lakini sasa media ilikuwa imebase huko. Kama mnakuja sasa mtapata vizuri zaidi muziki wa Dodoma. Na of course sisi muziki wetu kama kanisa ni universal, kama wanavyosema universal church. Universal. Anaweza kaimba yoyote na anaimba yoyote. Unaweza kukuta nyimbo tunazoziimba Dar es Salaam zinaimbwa, Mwanza zinaimbwa. Kwa hiyo ni nyimbo zile zile. Na tupate ladha ya Ukatoliki, ladha ya kanisa ambayo haipotei siku zote.
Naam, amina sana.
Asante.
Tuko pamoja, tutabaki Dodoma na siku si nyingi na tutaanzisha makao yetu pia hapa. Unajua Dodoma makao makuu.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Sasa mlisikia wapi au nani aliwaambia juu ya ujio wa Jugo Media hapa Dodoma? Si nianze na nani hapa?
Tulisikia yani tunakaa tunatoka mbali kweli, tunatoka kilomita 27 huko Mbolo kutokea hapa town, lakini kupitia watu mbalimbali tukaisikia kwamba imeshafika Dodoma hapa. Umeona, tukaona isitupite, bora tukaonekana na sisi.
Dada hapo ulisikia wapi?
Kwa kuwa sisi mmoja akisikia huwa tunapeana taarifa. Kwa hiyo mmoja baada ya kusikia tukapeana taarifa sote kwa pamoja, tukakaa tukajadili, tukasema acha tuende tusiache.
Kwa hiyo wa kwanza kusikia alikuwa nani huyo? Sasa baada ya kusikia mlikuwa na matarajio gani labda na vitu kama hivyo?
Matarajio tuliyokuwa nayo ni kwamba tukienda tukasikika kwenye media kubwa kama hii, pengine itatusaidia kutusogeza kutoka nafasi hii tuliyoko kwenda nafasi nyingine, maana jua inaangaliwa na watu wengi, so yuko mtu ata be influenced na hichi tunachokifanya na kwenda kutafuta kazi zetu. Hapo atakuwa tayari ameshatusaidia kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine.
Mimi ni mpenzi sana wa mitandao ya kijamii, naingia sana huko, nafuatilia mambo mengi. Kwa hiyo kabla ya hapa nilishawaona kwenye mitandao, nishaona baadhi ya walimu wa kwaya ambao mliojiana nao. Kwa mfano nina uhakika nyie ndio mliomhoji Bwana Bernard Mukasa.
Ya, ni sisi.
Niliangalia hicho kipindi vizuri tu kwenye mtandao mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nilishawaona kabla.
Hongera sana. Na ulivyosikia kwamba sasa tunakuja Dodoma, kichwani mwako ulikuwa unawaza nini?
Nilivyosikia nilipata taarifa kwamba mko hapa Dodoma na mngehitaji kufanya mahojiano na baadhi ya walimu wa kwaya. Basi nikasema ikitokea nafasi basi na mimi ni mwalimu wa kwaya nipate hiyo nafasi ya kuonekana kwenye media yenu.
Na kwa uwezo wa Mungu nafasi hiyo imepatikana.
Nashukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Basi
Pamoja na ubize wa kazi, lakini angalau nafasi ya kuhojiana na nyie, kuongea chochote kuhusu muziki mtakatifu ninayo kidogo.
Amina sana. Sisi tunashukuru pia kwa kuweza kutupa nafasi hiyo, maana pamoja na ubize wa kazi, lakini umeona hapana, hebu ngoja kidogo na mimi nitoe nilicho nacho kuhusu muziki mtakatifu.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.